Na karibu. Ni siku nzuri sana kwako mtazamaji ambaye unatufuatilia. Ni siku nzuri ya kuweza kutafakari maneno ya Mungu kupitia kile ambacho kimeandikwa kwenye lesoni. Na haya ni maneno ambayo yameandikwa tangu vizazi na vizazi, na hata sisi sasa tunaendelea kufaidika matunda haya ambayo mababu zetu waliweza kuyapata kupitia Mungu. Ni siku nzuri ambayo tunaenda kuangazia kile ambacho kipo kwenye lesoni. Tupo robo ya tatu na tunajifunza simulizi kutoka kitabu cha Kutoka. Ukifungua Biblia kitabu cha Kutoka ndipo ambapo tunaangazia kile ambacho kilikuwa kikisemwa hapo na Mungu kupitia watumishi wake. Na juma hili au wiki hii tupo somo la tatu, tunaangalia kile ambacho kinasemwa mwanzo mbaya. Je, huu mwanzo mbaya ni nini? Endelea kutembea pamoja nasi. Jina langu ni Joshua Sorongai, siko peke yangu, nipo na mtumishi wa Mungu hapa. Huyu ni Pastor John Laswai ambaye tutasonga mbele kwa pamoja. Pastor, habari za wakati huu?
Mungu ni mwaminifu.
Naam.
Yes.
Karibu sana katika sehemu hii ya kuweza kuongea na watoto wa Mungu kupitia maandiko matakatifu.
Ninashukuru sana, asante sana.
Kabla hatujaenda mbali sana, tumkaribishe Roho Mtakatifu pamoja naye mtazamaji anayetufuatilia tuweze kujikabidhi mikononi mwake Mungu.
Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa namna ambavyo unatulinda. Ninakushukuru kwa sababu unatubariki. Katika masaa haya tunahitaji kuchunguza tena maandiko na kujifunza kwa pamoja. Sisi pamoja na marafiki zako watazamaji, tunaomba utubariki, utuongoze, kila ambacho utasema nasi kikatusaidie katika safari yetu ya kurudi nyumbani. Na hilo ndilo ombi letu, tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu, amen.
Amina. Kama nilivyomkaribisha mtazamaji anayetufuatilia, nimemwambia kwamba tupo somo la tatu, na katika somo hili la tatu tunajifunza mwanzo mbaya. Huu mwanzo mbaya uliopo hapa ni upi?
Mwanzo mbaya kutokana na muktadha wa somo la juma hili unaakisi namna ambavyo matokeo ya chaguzi za mwanadamu ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na kama tunavyoelewa kwamba kuna msemo unasema kwamba kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Ndio.
Mwanzo unaweza ukawa mbaya, lakini mwisho ukifanya jitihada mwisho unaweza ukawa mzuri.
Mzuri pia.
Kwa hiyo katika somo la juma hili, mwanzo mbaya, mwandishi anajaribu kuyaleta maisha ya mwanadamu katika uwanda mpana wa kuelewa juu ya safari yake ya imani.
Ndio.
Ukisoma kitabu ambalo neno la Mungu Biblia, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya 3 mpaka lile aya ya 22 23, hapo utakutana na vizazi vya huyu mwanadamu aliyefanywa na Mungu ambaye anaitwa Adamu.
Ndio. Ndio.
Mwanzo wake ulikuwa ni mwema sana tangu pale ambapo Mungu aliumba mbingu na nini na nchi, na akamweka Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni ili wao waitunze, waihudumie, lakini katika bustani hiyo wao watapata chakula.
Na nchi. Edeni. Ndio. Yes.
Na tunafahamu matokeo yake yalikuwaje.
Ndio.
Lile chaguzi ambayo Mungu aliwapatia kwamba katika bustani wao wanaruhusiwa kufanya 1, 2, 3, wanaruhusiwa kula 1, 2, 3. Wao walienda kinyume, lakini hayo yote yalikuwa ni msukumo ambao shetani aliuleta katika maisha ya mwanamke. Na ndiyo maana Adamu anapoulizwa na Mungu kwamba u wapi, yeye hatoi jibu la kwamba yuko wapi, ila anachomwambia Mungu ni kwamba ni huyu mwanamke uliyenipa.
Uliyenipa.
Kwa hiyo mwanzo ulianza kuharibika pale na athari yake ilionekana. Maana baada ya dhambi kuingia, hapo ndipo tuliona kwamba ama Adamu alishuhudia miti ikipukutisha majani, lakini akashuhudia mnyama kufa kwa ajili ya yeye.
Majani.
Yote ni mwanzo.
Mbaya.
Lakini tunaweza tukajiuliza, hivi kweli Safari ya mwanadamu ukomo wake unaishia wapi?
Ndio.
Hususani katika imani. Na ni yule yule Mungu aliyesema kwamba mshahara wa dhambi Ni mauti.
ni mauti.
Kwa kila anayetenda dhambi ilikuwa sharti afe. Nikitenda dhambi sharti nife.
Ndio.
Sio mlimbikano wa dhambi nyingi. Once unapotenda tu dhambi ufe. Lakini sasa hivi unaweza ukatenda dhambi and then bado ukaendelea kusurvive.
Ndio.
Kwa Mungu anakupatia a grace period ya wewe kuelewa na kutambua ili utengeneze maisha yako ili mwisho uwe ni mwema na bora kuliko mwanzo.
Mwanzo.
Mwanzo Adamu, kizazi chake, Adamu anakufa, vizazi vyake kuanzia Seti wanakufa.
Ndio.
Ila inapofika kwa huyu anaitwa Enoch, yeye anatwaliwa. Mwanzo kuna vifo, mwisho kuna kutwaliwa.
Kutwaliwa.
Hiyo ndiyo ahadi ambayo Mungu ametupatia pale tunapoelewa na kuchukua hatua kuyarekebisha maisha yetu.
Watu wengi tumekuwa na dhana ya kwamba nitakapokuwa nikimwabudu Mungu, nikitoa zaka na sadaka kwa uaminifu, nitafanikiwa. Huu mtazamo ukoje hususan kwenye somo la juma hili?
Kila kitu kina gharama. Kutoa zaka, sadaka haimaanishi ndi kufanikiwa. Ni wengi ambao wanafanya hivyo.
Ndio.
Lakini bado huwa wanapotea. Kufanikiwa kiimani ni zaidi ya hayo yote. Ili niitwe kwamba nimefanikiwa, ni lazima moja, neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yangu, niishi yaliyo mapenzi yake. Yaani katika maisha yangu yote niwe na hakika ya kwamba ajapo mara ya pili nitakuwa kati ya wale wateule.
Ndio. anichukue niende naye,
Hapo ndipo manufaa yake yalipo. Lakini pia katika juma hili kila muumini ama kila mfuasi wa Yesu ni lazima ulipe gharama.
Ndio.
Wana wa Israeli walilipa gharama.
Yes.
Safari ya kuwatoa kutoka Misri kuwapeleka katika nchi ambayo Bwana alitamani watoto wake wakae wakiwa chini ya mamlaka yake. Haikuwa safari rahisi.
Ndio.
Ilikuwa na safari ngumu, nzito. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu katika safari hiyo yeye mwenyewe alikuwa pamoja nao. Wewe ni shahidi na mpenzi mtazamaji naye ni shahidi kwamba katika kitabu cha Kutoka safari ya wana wa Israeli inapoelezwa pale, nyakati za usiku Bwana anakuwa pamoja nao akiwa nguzo ya moto. Mchana, ukumbuke safari ilikuwa ni jangwani, na jangwani ni joto kali, jua. Bwana anaonekana kwao kama wingu. Lakini hayo yote hayakufanya wana wa Israeli wasilalamike. Wana wa Israeli wanalalamika, wanamlalamikia Musa, umetuleta hapa ili tufe. Yaani hawaoni kuna uhuru baada ya mateso. Wanachoona ni kwamba walikuwa wanateseka, lakini ni bora wangebaki kule kwenye nchi waliokuwa wanateseka, lakini walikuwa wanapata vingi, chakula, nyama, maziwa.
Chakula vingi, nyama,
Lakini hapa jangwani nothing. Kwa hiyo gharama waliilipa.
Yes.
Mimi na wewe tunapomwamini Mungu, tusitegemee kwamba tutapata furaha muda wote.
Ndio.
No, kuna nyakati tutapitia maumivu, na haya maumivu ndiyo yanayotukomaza.
Asante sana. Kwenye fungu la kukariri hapa kuna swali limeulizwa na Farao. Bwana ni nani? Huyu Bwana ambaye Musa alienda kumjibu Farao ni yupi ambaye tunamwangalia ndani ya mwanzo huu mbaya?
Bwana anayezungumziwa hapo Farao ni kati ya, mimi namchukulia kati ya miamba ambayo wanaume jasiri. Kwa sababu yeye mwenyewe ni kati ya wale, ni Kati ya wanadamu ambao wanaishi chini ya mwamvuli wa rehema ya Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Ni moja kati ya wale ambao Bwana aliwafanya, aliwaumba kwa mikono yake.
Mm. Mm. Yake
Lakini yeye Farao haoni kama kuna mamlaka nyingine iliyo juu yake.
juu yake
Anaona kwamba yeye ndio mwisho.
mwisho.
Na ndiyo maana Farao anakuwa na ujasiri wa kumwambia Musa kwamba huyo Bwana unayezungumza ni nani?
Musa. Mm. Mm.
Kwamba anayesema tuwatoe watoto, yaani watoto ni waache. Maana anasema Mungu anamwambia Musa, nenda watoe watoto wangu watoke katika nchi ya utumwa.
Mm. Mm. Mm.
Acha watoto wa Mungu watoke. Huyo Bwana ni nani?
Mm-hmm.
Kwa maana kwamba hatambui mamlaka nyingine. Lakini habari gani unaposoma kitabu cha Yohana sura ile ya 17 aya ya 3?
Mm.
Neno la Mungu linasema ili tupate uzima, ili tupate uzima lazima tufanye haya.
Mm-hmm. Mm.
Na uzima wa milele ndio huu.
Ndio.
Ni lazima tumjue, wakujue wewe Mungu wa pekee.
Ndio.
Neno la Mungu linaposema Mungu wa pekee, yani maana yake halinganishwi na yoyote, na chochote.
Na yoyote. Mm.
Mungu wa pekee wa kweli
Mm-hmm.
na Yesu Kristo aliyemtuma.
Mm.
Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa Farao kwa wakati ule alikuwa hayafahamu, kwa sababu yeye alikuwa anaona yuko juu ya vyote.
Mm.
Lakini tunamshukuru Mungu na ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu tunapoendelea kumfahamu Mungu wetu, anajitanabaisha kwamba yeye ni wa kweli na ahadi zake ni za kweli.
Ndio. Mm.
Chochote tunachokiomba kwake ama tutakachokihitaji kwake atatupatia.
Anatupatia. Asante sana. Tumemtazama sasa huyu Bwana ni nani. Kila bwana lazima awe ana ile kauli ya kwake ambayo inatoka kwa kusema mimi nimesema 1 2 3. Ndani ya juma hili pia tunamwona Mungu akisema hayo, kwa sababu tayari tumeshafahamu Bwana ni nani na tunamwongelea ni huyu ni Mungu muumbaji, mmiliki wa vyote. Licha ya kwamba kuna viongozi ambao wamekwisha kupita katika karne za nyuma na tunazidi kusonga mbele wakijiona ya kwamba wao ndio mwisho, lakini kuna Mungu ambaye ndiye anayemiliki vyote. Hii kauli ya mimi, hii mimi ya Mungu iliyopo ndani ya lesoni hii juma hili ni ipi ambayo tunapaswa kuitambua?
Mungu ninayemwamini ni Mungu ambaye huwa anatimiza maagano yake.
Mm.
Na ni Mungu ambaye kwanza ni Mungu mwenye wivu.
Ndio.
Na ni Mungu anayetupenda.
Mm.
Anaposema mimi, anamaanisha mmiliki.
Mm.
Anamaanisha yeye ndiye ambaye anatenda.
Mm.
Anamaanisha kwamba there is nothing ambacho kinaweza kikakama across kama tukiegemea upande wake.
Ndio. Mm. Upande wake.
Na ndiyo maana katika juma hili, mpenzi mtazamaji, atapata maneno ya kufariji na kututia moyo sana kwamba yeye huyu Mungu anaahidi kwamba atakuokoa, atakubariki, atakulinda.
Mm. Amina. Mm. Mm.
Habari gani kuhusu safari ya wana wa Israeli? Yeye ameahidi na aliwatoa wana wa Israeli.
Mm.
Ukumbuke wakati ule wana wa Israeli walikuwa wanamwangalia Musa kama ndiye aliyekuwa anafanya yote, kiongozi wa safari ile.
Ndio. Mm.
Lakini la hasha, kiongozi mkuu alikuwa ni nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ahadi ya kwamba nitawatoa katika nchi ya utumwa inadhihirika pale pale.
Pale.
Lakini habari gani kuhusu kutukomboa?
Mm.
Yeye amesema atawakomboa tena kwa mkono wake.
Hodari. Mm.
Wana wa Israeli wanafika kando ya bahari. Musa anaulizwa baada ya malalamiko mengi, anaambiwa tengeneza Bwana, nyosha fimbo yako kuelekea mto na bahari
Tengeneza njia.
barabara inapatikana katikati ya bahari.
Inagawanyika. Mm. Mm.
Jambo ambalo likifanyika sasa hivi sijui kama tutaweza kustahimili kuwepo, lakini ni kati ya mambo ambayo Mungu mwenyewe anajidhihirisha. Kwa hiyo Mungu anaposema mimi, anamaanisha yeye na matendo yake yatadhihirika kwetu.
Asante sana. Ni jambo la pekee sana hilo kuweza kutambua hayo yote. Tumetambua, tumeona ya kwamba mwanzo ulikuwa mbaya. Kuna mengi mabaya ambayo yametokea ambayo yanaweza kumkatisha mtu tamaa. Ndani ya juma hili tutembee na kifua mbele na ahadi ipi ambayo ilikuwepo tangia Adamu baba yetu wa kwanza, lakini kuja kwa wana wa Israel na mababu ambao walikuwepo wa imani ambao wapo ndani ya Biblia. Ni amani, ni faraja ipi? Yaani tutembee kifua mbele na ngao ipi ikituambia kwamba sisi hapa sio mwisho licha ya mwanzo kuwa mbaya?
Yeye mwenyewe amesema, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Ndio. Wa dahari.
Yeye atakuwa pamoja nasi.
Pamoja nasi.
Kwa hiyo tumaini na amani ninayoipata ni kwamba hata ninapopita katika maumivu ya namna gani. Tulianza kusema kwamba safari ya imani ni safari yenye changamoto nyingi.
Changamoto, yes.
Furaha inaweza ikawa ni chache, ila maumivu yakawa ni mengi.
Mengi.
Hata katika maumivu hayo, yeye yupo.
Amina.
Na ameahidi kuwa pamoja nasi.
Amina.
Hilo ndilo linipatia tumaini.
Amina sana. Naam, mtazamaji ambaye umekuwa pamoja nasi, tupo hapa na tutazidi kusonga mbele pamoja nawe wiki ijayo tutakapokuwa tukiangalia kile ambacho kitakuwa kwenye somo la 4 ambalo linasema mapigo. Bila shaka umebarikiwa sana. Kwa niaba ya timu nzima ambayo nilikuwa nayo hapa, Pastor John Laswai, nikushukuru sana. Karibu tena juma lijalo.
Asante.
Naam, na kwa niaba ya timu pia Dennis Julius, Samuel Matekere ambao walikuwa nyuma ya kamera, ninawashukuru sana kwa niaba yenu watazamaji. Na kabla hatujafunga Pastor, tujikabidhi sisi pamoja na mtazamaji huyu mikononi mwa Mungu ili tukutane tena juma lijalo. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ahadi ambazo umetupatia. Tunakushukuru ya kwamba lipo tumaini katika ulimwengu huu ambao tunaishi ambao ni wa dhambi. Tukutanishe tena hapa wiki ijayo pamoja na mtazamaji tupate kufahamu kile ambacho unazidi kunena pamoja nasi. Ni ombi langu kupitia jina lako Yesu Kristo ninaomba, amina.
Amen.